Serikali ya Japan kupitia shirika la World Vision Japan wameweza kutoa msaada wa shilingi trilioni 4 ambayo imejenga miradi mbalimbali ikiwemo ya maji katika wilaya tatu za mkoa wa Tanga. Akiongea na wananchi na wadau wilayani Mkinga mkoani Tanga wakati wa sherehe za kufunga mradi wa usalama wa maji wilayani Mkinga Mofa Japan ambao kwa hapa nchini umetekelezwa na shirika la World Vision Tanzania, Balozi wa Japan Yasushi Misawa amesema wanawake wamenufaika zaidi.
Nilifurahi kusikia kwamba mzigo wa wanawake ambao walilazimika kwenda mbali asubuhi kubeba maji ulipungua sana. Tanzania inaweza kupiga hatua kubwa katika miaka 30 ijayo na hatimaye kuwa nchi iliyokomaa na iliyoendelea ambayo itaisaidia Japan.
Mkurugenzi wa World Vision Tanzania James Anditi amesema kuwa kupitia mradi wa Mofa Japan usaidie na kunufaisha na watoto, hasa kupunguza unyanyasaji wa kijinsia kama anavyosisitiza kwenye hotuba zake Rais Samia Suluhu Hassan.
Tuna huzuni ya kwamba tuna unyanyasaji ambao bado inaendelea. Tuangalie jinsi tunaweza kuweka maisha ya watoto kupita kwa miradi ambao tumetekeleza iwafanyiwe mabadiliko, kwa sababu itakuwa huzuni sana kuona kwamba haya yote ambayo tunaongea inasaidia tu wale watu wazima, lakini watoto hawapati ile tunda.
Akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba, mkuu wa wilaya ya Mkinga Kanali Maulidi Sarumbu amewapongeza wadau hao kwa msaada huo, kwani utaboresha hata mazingira ya wananchi.
Mradi ambao tumeupata tuende tukautunze ili uweze kutusaidia kwa muda mrefu, na tunapaswa kuwapongeza sana wadau wetu, hongereni sana.
Baadhi ya wananchi walionufaika na mradi huo pamoja na kushukuru, pia wameomba kuongezewa muda wa mradi huo ili waweze kuimarika katika usimamizi wake badala ya kumaliza sasa.
Shirika hili lilivyokuja kwenye kijiji chetu hiki, wakatukuta tunakunywa maji ambayo siyo salama, na wenyewe wakatujengea sehemu ya kusafishia maji kama unavyoona hapo.
Alikuwa tunachelewa kwenda shule, maji yako mbali. Sasa hivi maji yako karibu, sichelewi tena shule.
Shirika la World Vision Tanzania limejenga miradi mbalimbali katika mkoa wa Tanga ikiwemo madarasa, zahanati na miradi ya maji, huku sera kubwa ikiwa ni kumlinda mtoto. Kutoka wilayani Mkinga mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.